Bima Pub, urahisi wa maisha.
Chezea kujiuzulu wewe. Arusha wewe. Nataka niwaambie Arusha kunahitaji mwanaume. Mimi ni mtoto wa mama muuza uji. Sijazaliwa kuwa mbunge, sijazaliwa kuwa mkuu wa wilaya, sijazaliwa kuwa mkuu wa mkoa. Mimi niko tayari kuishi maisha yoyote. Lakini siwezi kucompromise kuacha kazi ya kuwasemea watu walionipa heshima na kuniamini kwa sababu ya kulinda cheo. Hiyo sitafanya abadan. Kama Mungu amenipangia nitakuwa, na kama hajanipangia nitakuwa, na kama alivyosema mke wangu, lolote litakalokuwa nitasema alhamdulillah. Lakini pia kwenye mradi wa TACTIC tumesema hizi hatua zikikamilika, tumependekeza pia tujenge na barabara ya Lemara kilomita 4.8 inaitwa TBL TANESCO. Tumependekeza pia ijengwe na barabara ukitoka hapa Engo Sheraton kama unashuka kwenda kule bwawa la maji machafu, na kwenyewe kuna kilomita 1.4. Tumeshaingiza kwenye mipango pia na usanifu umefanyika. Tunasubiri hatua nyingine zikikamilika, basi twende tukapeleke masuala hayo kwenye hayo maeneo. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza linahusiana na mradi wa TACTIC. Maana nimesema nifafanue kwa sababu kuna watu wanafika kama watu wa Arusha ni wepesi wa kusahau. Mwambie jirani yako kuishi Arusha peke yake ni sawa sawa na umefika form 6. Haijalishi umeungaunga au umefanyaje, lakini kufika tu kuishi Arusha peke yake ni sawa sawa umefika nini? Mwambie jirani yako hakuna aliyeungaunga hapa. Wote tuko sawa, tunajielewa. Naomba mjipigie makofi kwa kufika form 6. Lakini tunamshukuru pia Daktari Samia kwenye miaka hii minne ya uongozi wake ametusaidia kuturejeshea matumaini kwenye utalii. Wakati Daktari Samia anaingia, hali ya utalii ilikuwa ni mbaya. Vijana wengi walikuwa hawana ajira. Magari ya utalii yale yalikuwa yamepaki katika maeneo mbalimbali. Mahoteli yetu yalisimamisha watu kazi. Serikali yenyewe ilipungukiwa kupata kodi. Daktari Samia akaleta filamu yake ya Royal Tour, akatembea dunia nzima, akaenda mpaka Marekani, akaja hapa Arusha kuzindua filamu ile, na mwisho wa siku utalii ukafufuka na vijana wenu wamepata kazi, mahotelini kule mambo ni mazuri. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu. Na kitendo cha Daktari Samia kufufua utalii, kwa sababu hapa mjini hakuna mashamba, maana yake ni kwamba wewe ambaye unafuga kuku wako utauza mayai kwenye mahoteli, utauza wale kuku wako. Unayefuga ng'ombe utauza nyama, utauza maziwa yako. Wewe mama unaochukua mboga mboga kutoka Arumeru na maeneo mengine, ukija mjini utakwenda kuuza kule kwenye mahoteli. Yale magari ya utalii yakitembea yataweka mafuta sheli, yatanunua vipuli mbalimbali, yatakwenda kufanyiwa service kwa vijana ambao wana magereji, uchumi utaongezeka. Mpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie jirani yako Daktari Samia yuko vizuri sana. Lakini pia ametuletea fursa ya mikutano. Huko nyuma mikutano ilikuwa Arusha ni adimu. Mikutano yote ilikimbizwa Dar es Salaam, ilikimbizwa Dodoma. Daktari Samia alivyokuja sio tu kuleta mikutano, yeye mwenyewe akafuliza kuja ndani ya jiji la Arusha ili kuonyesha mahaba yake na watu wa Arusha. Naomba tumpigie makofi. Ukienda kwenye mikumbi mbalimbali utakuta kwenye zile kumbi zilizoko kule watu wanakwenda kufanya mikutano. Wakifanya mikutano watakunywa vinywaji, wakishakunywa vinywaji watatoka kwenye mikutano, watapanda teksi, watapanda bodaboda, watapanda bajaji, watapanda aisi, watakwenda kulala kwenye magesti, kwenye mahoteli, watachangamsha uchumi wetu. Tumpigie makofi Daktari Samia. Na tukisema Daktari Samia mitano tena, hizo ndio hoja tunazowapa, wala hatusemi vitu vingine.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya Pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.